Tumefanya utafiti wa kutosha. Hakuna utafiti wa kimaandishi unaoonyesha mtoto akianza darasa la kwanza mpaka la saba ndo anakuwa na uelewa kichwani. Haupo. Sisi tunaamini mfumo wa darasa la kwanza mpaka la saba ni mfumo wa kukudumaza ili kuendelea kumkomesha mzazi wako akulishe mpaka ufike miaka 40. Tawapa mfano. Mtoto anaanza shule na miaka 10, si ndio? Miaka 17 anamaliza la saba. Ana ndevu. Kama ni binti kachangamka tayari, si ndio? Ndio kamaliza la saba huyo. Anaenda form 1 mpaka form 4 miaka 4, 21, linakula nyumbani. Anaenda form 5 na 6, form 6, 23, huyo anafunua koti nyumbani. Anaenda chuo miaka 4, miaka 27. Anamtegemea mzazi. Alafu akiomba kazi unamwambia wewe uzoefu wa miaka 5, unaongeza mitano mingine pale, 32. 30. Anaingia kazini tayari kishakuwa mzee, anafanya kazi miaka 25, unamlipa kilongongo, sawa, anarudi nyumbani. Na hicho kilongongo chenyewe hicho umekitilia kikokotoo. Mnajua kikokotoo? Wastaafu wanajua habari yake. Wenzetu wamekuja na mfumo kikokotoo, sisi tutakifuta kwenye siku nitakayoapishwa tu kwa rais, nafuta kikokotoo siku hiyo hiyo. Kikokotoo hakipo kwa ajili ya kumlinda mstaafu, kipo kwa ajili ya kumsaidia mstaafu kufa mapema. Mtu kafanya kazi miaka 30 amestaafu, maana yake alikuwa mwadilifu kazini, ndio maana kastaafu, si ndivyo? Hakuwa mwizi, angekuwa mwizi mngemfukuza kabla ya hapo. Halafu anastaafu, unampa shilingi milioni 15, nyingine tunakuwekea. Hivi mimi na miaka 60 nakuwa na mtindo gani wa akili kutokujua kutunza hela yangu? Mpaka wewe ndio uniwekee. Halafu unaanza kunipangia tu kwa mwezi utakuwa shilingi 50,000. Ebo. Wewe unaweza kuishi na 50,000? Matokeo yake wastaafu siku hizi wakipata ile fedha hajengi, maskini ya Mungu. Mwingine ndio kapata na mkosi, kafiri akapeleka milioni 5 hospitali kwenye ile 15, amebaki na 10, watoto wanataka ada, amelipa. Fedha inaisha, hajafanya lolote. Wanamsaidia.